Ndugu zangu, leo tumetoka kupanda miti ikiwa ni siku ya misitu duniani. Tumetoka kuadhimisha kwa kupanda miti. Tumepanda miti zaidi ya 500 katika mlima Rwabunuka. Sasa hapa kwenye mazingira Kyerwa mnanipa ukakasi. Mungu ametubariki, tuna mazingira mazuri, mvua zinanyesha, tulikuwa na miti mingi, misitu mizuri, lakini kumezuka tabia ya kukata miti hovyo. Na si tu kukata, tunachoma mikaa, na si tu kuchoma mikaa, tunawapa wenzetu wa nchi ya jirani, wao ndio vinara wa kwenda kutumia mikaa ya kwetu na kujinufaisha, ili hali sisi huku tunatengeneza jangwa. Yaani niwahakikishie kwamba mmoja baada ya mwingine aliyehusika kukata miti, kuchoma mikaa bila ya kibali maalum, tutawakamata na tutawajibisha. Wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, kwenye maeneo ambayo uharibifu umefanyika, mnalo la kujibu. Jangwa linatokea, watu wanasoma mikaa kupeleka nchi ya jirani, lakini wewe uko pale alafu umekaa kimya. Taarifa tunapata kwa raia. Tukisema unahusika tutakuwa tunakosea. Ndugu zangu, taarifa ya mifugo hususan mbuzi kuwa imekufa katika ukanda huu wa mpakani nimelipata, na kwa kweli nilitoa maelekezo na wataalamu wetu walikuwa wanaendelea kushughulikia na kuchanja. Jambo la kwanza, kuna changamoto kwa wafugaji. Tunapoambiwa na wataalamu wetu tuchanje mifugo, mtu ana mifugo 100 anatoa mifugo 30 inachanjwa, mingine anaficha, akijua amekwepa kulipa zile 300 300 za chanjo. Kumbe ugonjwa ukija, kama hujachanja unaswaga wale wote ambao hawajafanya nini, hawajachanja. Kwa hiyo tunapotangaziwa chanjo, niwaombe sana tuwe mstari wa mbele kutoa mifugo yetu iende kuchanja, lakini pia tuache kuchanganya mifugo ya kwetu na ya wenzetu wa jirani. Sisi inawezekana tumeweka utaratibu mzuri, maafisa mifugo wanachanja, wanafanyaje, lakini kama mtakuwa mnachanganya mifugo yenu na wenzenu wa jirani ambao hatujui utaratibu wao ukoje, tunaambukizwa magonjwa kutoka kule tunahamishia kwetu. Kwa hiyo tutoe ushirikiano. Lakini swala lingine, maafisa mifugo, niwaombe sana tuwe karibu na wafugaji, elimu ya ugani ifanyike, tuwatembelee hawa wafugaji. Umeme kuupata kwanza tu kufika wilaya ya Kyerwa ilikuwa ni shughuli, lakini serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imepambana mpaka kufikia 2025 vijiji vyote walau vilipata umeme. Kazi tuliyokuwa nayo mbele yetu sasa hivi ni kupeleka kwenye vitongoji vyote. Kwanza kabisa tuwe na shukurani na kuipongeza serikali, kwa kweli inapambana, inapambana. Hali ya umeme haikuwa hivi. Lakini swala lingine, tunaelekea msimu wa kahawa, tuko mpakani na wakumbusha kila mmoja wetu ana wajibu wa kulinda rasilimali za nchi yetu, uchumi wa nchi yetu. Tusikubali kahawa yetu kuvushwa kwa magendo kwenda nchi za jirani wakajinufaisha wao, na sisi huku tukakosa ushuru ambao ushuru huo tunautegemea kuja kutuendelezea maendeleo katika wilaya yetu. Wananchi, siku ya Jumanne ofisi ya kata inakuwa wazi kupokea kero za wananchi. Fika kwenye ofisi ya kata, wasilisha changamoto yako tuweze kukusaidia. Wanazoona zinawashinda watatuletea sisi kule wilayani, tutaona namna gani tunasaidiana ili wananchi tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo bila kuwa na changamoto ambazo zitakuwa tunaweza kuzitatua.